Wewe Baba Levo umerogwa kama unavyowaambia wengine wamerogwa. Wewe Baba Levo umerogwa kama unavyowaambia wengine wamerogwa.
Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Mdogo wake Baba Levo.
Sasa ndio nakwambia sisi ndio wenyewe, huu mziki tulikuwa tuachie sisi wenyewe.
Baba Levo ache mziki akalime mihogo Kigoma.
Baba Levo anachonichanganya, nauza magari anasema nanunua mengine na nini hivyo. Ndicho anachonichanganya tu.
Kuna Baba Levo anajiita yeye ni chawa wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Labda na wewe SAG unaweza kutufungukia hapa, labda ni chawa wa mwanamuziki gani Tanzania? Kuna Rayvanny, Harmonize, Konde Boy, Alikiba.
Baba Levo kujiita chawa, yeye acha awe chawa. Ila nafikiri wengi walishafafanua kuhusu chawa na nini, unajua. Hata kama Diamond mwenyewe alishajua kwamba chawa ni nini. Unajua chawa kwa haraka haraka, chawa anakunyonya tu wewe. Kwa hiyo sina mengi ya kusema kwamba nizungumzie hapa. Ila chawa anakunyonya, anakunyonya damu, anakunyonya damu. Mwisho wa siku kibaki mifupa mitupu haina damu, chawa hayuko na wewe. Nafikiri hapo wewe mwenyewe majibu utakuwa umeshayapata. Sina sababu ya kufafanua nikaingia sana huko.
Baba Levo anakuambia kwamba hata ikitokea leo hii akifa, msiba utaongezeka watu kwa sababu ameshajizolea umaarufu mkubwa kabisa kupitia Diamond Platnumz.
Kwa hiyo swala lake yeye kusema kwamba aishajizolea umaarufu inawezekana, kwa sababu tunaona kwamba hata mangoma yenyewe yana ben hapa mjini. Yana hiti, yanaenda hivyo. Na ndio maana unaona hata WCB pale wamempa nafasi tu kwamba wewe zungumza chochote unachojua wewe, lakini mradi kisiwe cha kuharibu brand ya Wasafi. Akifa watu wataongezeka kwa mazuri aliyokuwa anayafanya. Si kwamba wataongezeka kwa sababu ya kwenda kumwangalia kwamba huyu ni Baba Levo alikuwa na umaarufu wakati hamna mazuri anayoyafanya katika mashabiki zake na jamii inayomzunguka. Sio kama mnanielewa hadi hapo. Yeah.
Chawa Pro Max.
Chawa Pro Max. Lakini na yeye nimemwambia kwa sababu najua yeye ananisumbua sana Baba Levo. Baba Levo anatufumania tukiwa tunafanya mazoezi na vijana wangu hawa hapa. Sasa yeye Baba Levo ananisumbua kwamba nimpe vijana hao akae nao awapeleke mjini. Sasa mimi hawa vijana mimi nimewafua muda kitambo. Hadi sasa hivi nasema kwamba sasa na nyie sasa mnaenda kuonekana kwenye mitandao ya kijamii wajue ni watu gani, na mnaenda kufanya kazi wajue kwamba mnafanya kazi gani na kazi zenu zinaanza kuonekana. Yeye ananiambia nipe hao vijana, nipe hao vijana. Wewe SAG, nipe hao vijana. Nikupe vijana hao vijana, nikupe vipi hao vijana wewe Baba Levo, nikupe vipi? Wewe mbona hao wa kwako hukunipa wakati bado sijakuonyesha kwamba na mimi na vijana? Kwa hiyo nilimwambia kama hawa vijana unawataka, whatever, nipe milioni 10 vijana nikupe. Hey, suna hela, uko safi, nipe milioni 10 vijana nikupe. Mimi nakupa kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafufua vijana kutoka chini kwenda juu. Baba Levo mwenyewe ana majibu yake. Anakuja kule nyumbani kufanya show, anakuta mimi ni DJs, mimi ni mwalimu wa madensa, mimi ni MC. Kwa hiyo anafanya show yeye mwenyewe anasema safi sana kijana. Wakati huo hanjui kama anaitwa SAG, anajua ni DJ Hassan. Safi sana kijana. Hassan fresh. Umeelewa? Sasa leo ananiambia kwamba nimpe vijana. Nakupeje vijana wewe Baba Levo? Umerogwa kama unavyowaambia wengine wamerogwa. Hey.
Bwana, wasanii mmekuwa na mbwembwe nyingi sana, mnakuja na kiki, kitu ambacho kinachanganya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wenu. Ikoje hii, unaweza kutufungukia kwenye microphone za PTV Tanzania?
Kikubwa mimi nafikiri sio mbwembwe, ni kazi, kwa sababu kila mtu ana idea zake. Kwa hiyo lazima atumie akili na ubunifu ili aweze kusogea na aweze kuwafurahisha mashabiki zake na wale watu wote wanaomfuatilia. Kwa hiyo sio mbwembwe. Ukisema mbwembwe maana yake kuna vitu feki vingi sana viko humo ndani. Yeah.
Hii ngoma ya Sielewi inakuwa kwaje mzee? Kwa sababu ukisema sielewi kama unawapa mkanganyiko hivi mashabiki zako.
Sielewi ni jambo jepesi sana. Sielewi ni mtu yeyote anapokuwa akifanya kitu chochote afu kikaenda ndivyo sivyo, haelewi. Yaani lazima sielewe. Lazima ajiulize kwa nini? Kwa nini niko hivi? Mbona sielewi? Mbona sielewi? Kwa hiyo sielewi ni jambo jepesi sana na ni kiwakilishi chenye mapana makubwa katika jamii kwa kila mtu kwa kazi yake. Lakini mimi nimeamua kufanya hivi kwa sababu kupitia wimbo amini watu wengi watajifunza mengi na wataelewa mengi kupitia kwenye sielewi hapo hapo. Yeah, kwa sababu kuna watu wengine wananiambia kwamba imba kama Marioo. Why Marioo? Kwa nini imbe kama Marioo?
Unaona? Mtu mwingine anakuambia, "Ah, bwana fanya mziki mzuri, mziki mzuri kama wa Alikiba." Sawa? Inawezekana, lakini nikifanya kama wa Alikiba, nani atakayemsikiliza SAG na nani atakayemsikiliza Alikiba? Kwa hiyo ina maana sote tunaenda kugombania mtu mmoja ambaye anamsikiliza Alikiba, msikilize na SAG. Ndio maana najikuta kwamba mimi natakiwa nifanye mziki wa peke yangu. Ukiangalia Sielewi ni wimbo ambao mtu akisikiliza beat haina vitu vingi sana, lakini ni mziki ambao mtu ana bend, anafurahi na ujumbe mle anapata na ujumbe kwamba kwa nini sielewi. Hivyo.
Hii ngoma ya Sielewi ni ngoma ambayo imekuja na mfumo wa kuchangamka sana. Kwa nini?
Ndo miziki iliyopo. Yaani ndo miziki iliyopo. Unajua mziki wa sasa hivi sielewi maana yake watu wamevurugika katika akili zao. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba huu mziki nifanye mziki upi ambao kwamba mtu haelewi na haelewi kweli. Ikifika mahara au amekunywa pombe hajanywa pombe, lakini lazima achangamke kwa kuchangamshwa na ule mziki. Sijui kama mnanielewa. Angalia hata kama ni nyimbo za gospel sasa hivi lazima zimechangamka. Kwa hiyo nyimbo tunafanya hivi kwa sababu ya kuwatengenezea watu ile kufurahi, kuenjoy, kurefresh akili zao na kupoteza zile hisia za mawazo. Umenielewa? Kwa sababu kitu kama kimechangamka kidogo kitakupeleka kwingine. Na mziki ambao ni sio wa kuchangamka, ninazo zipo, nafikiri zinajulikana, kuna SMS, kuna Ahadi, kuna Baby Yake. Hizo zote ni nyimbo ambazo sio za kuchangamka sana, lakini kuna Timu wa Kivumbi, kuna Turashiche, kuna Natoka Kigoma, kuna hii hapa Sielewi. Ukiangalia hayo manyimbo ni ya kuben. Sasa ukienda South Africa ndio nyimbo ambazo zina hit kule. Umenielewa? Kwa hiyo kibongo bongo lazima na sisi pia tufanye muziki ambayo inaweza ikatembea dunia nzima, yeah.
Mziki bila kiki, mziki bila uchawi, bila kuwaona wazee, unalipa?
Mziki bila kuwaona wazee unalipa. Mziki bila uchawi unalipa. Sema watu wamejiaminisha hivyo kwamba mziki bila uchawi haulipi, kwamba lazima umroge PTV asipewe matangazo. Unaelewa vizuri? Ili sasa yeye afeli, wewe ufaulu. Swala ambalo linakuwa kifupi, kwangu mimi hali make sense. Unaona, ya. Kwa hiyo mtu akiniambia kwamba mziki bila uchawi, kweli watu wanashinda mapolini, wanashinda vijijini, wanashinda mikoani. Wasanii hao hao wengine tunawajua, hatuwezi kuwataja tu, unaona. Lakini si kwamba kwenda kule ndiko wanakofanikiwa. Watu wanaenda na hawasogei mbele. Alafu sisi ambao tumekaa hapa hapa tumetulia, tunaumiza vichwa vyetu, tunapiga magoti, tunamuomba Mungu. Kila siku tuko msikitini, tunamuomba Mungu, tunaomba na watu waendelee kutuombea na nini, tunazidi kusogea kidogo kidogo. Right, wewe ukifuatilia interview ambazo nimezifanya kipindi cha nyuma, wewe mwenyewe unaona sio interview za kulala, zinatembea. Si kwamba mimi ni mchawi, lakini kile ninachokifanya, ya watu wanakielewa, watu wanakipokea fresh. Yeah.
Lakini vipi wale wazee huwa wanakushawishi kwamba jaribu kuongeza hivi mambo fulani kwenye ngoma zako ili kuhakikisha kwamba na wewe unatusua kama wanavyotusua kina Diamond Platnumz, kina Alikiba na wasanii wengine ambao wanafanya huu muziki wa Bongo Flava?
Wazee, kwa sababu wazee ni muhimu katika jamii. Kwa hiyo wazee hawanishauri kwamba niende nikaroge, ila wazee wananishauri vitu vingine ambavyo ni vya kujihami, kupambana, na nielewa vizuri, na kufanya vile vitu ambavyo vinaipendeza jamii. Sijui kama mnanielewa hadi hapo. Kwa hiyo mzee anaweza kukwambia kwamba bwana, ni kweli katika industry ya mziki wa Bongo Flava au mziki wa aina yoyote mko wengi. Sasa kama mpo wengi, ujue si kwamba wote watakupenda. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni lazima utengeneze mazingira ya wewe kujilinda, na kujilinda sio kuroga. Kujikinga sio kuroga. Kujilinda kuna namna nyingi. Unaweza ukawa na mabodyguard, ukawa na sijui na nini na matakataka yote, lakini kama mwili wako hoihai bado usifanikiwe. Kwa hiyo kujikinga sio kuroga. Unaelewa? Ni sawa na unavyotoka hapa unaenda hospitali, unajisikia mwili ni mbaya, unaenda kutibiwa. Unafika kule daktari anakuandikia dawa. Zile dawa anakupa uende ukameze, unaenda kujikinga, kukinga mwili wako, kukinga yale mavirus yanayokufanya ujisikie vile. Mwisho wa siku yale mavirus yanaishiwa nguvu, wewe unaendelea kuprove na shughuli zako na kazi zako. Kwa hiyo ni sawa na wazee wanavyotushauri, kijana wetu, nyie mjikinge.
Mjikinge katika miili yenu, sio kwamba mkaroge. Wewe utarogaje? Utarogaje? Naye roga ni Mungu. Utakiamua kwamba wewe tayari muda wako umefika, anakuvuta hata kama una uchawi wa kutoka sijui mbingu ya 18. Yeah.
Unatumia nguvu kiasi gani ili kuhakikisha kwamba unapromoti mziki wako kwa kiwango kikubwa kabisa na utambulike kama Seiji ambao unafanya mziki wa Bongo Flava?
Kifupi ni kwamba kiukweli nguvu inayotumika ni kubwa, kwa sababu mziki ni business, na imekuja hivi kwa sababu kila mtu anatambua kwamba Seiji amesimama hapa mbele ya kamera, anajua kesho anaenda kupiga hela, kwamba anajua hii ni biashara. Seiji ashakuwa brandi, anajua kwamba kwa hiyo hawezi kukusogeza kama wewe bado huna nguvu yako ambayo umeitumia pale. Japo kuwa waandishi wa habari kama nyie mpo, ndio kama hivi tunakutana hivi, sisi tumetoka kwenye mazoezi. Hii ni timu yangu hii, madansa wangu hawa ambao sasa hivi na shughulika nao kwenye show zote. Umeelewa? Kwa hiyo naamini kwamba hapa mbeleni humu katikati kinaenda kuwaka na watu wataanza kuona huko kwenye mtandao kipi kinaendelea kutoka kwa Seiji pamoja na timu yake. Unaona ni vijana wastaarabu, hawana mapepe, hawana mbwembwe, lakini kwenye jukwaa ni shughuli moja tosha. Unaona? Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo, natumia nguvu kubwa, ila hiyo nguvu kubwa inayotumika ni akili na maarifa na vitu ambavyo najua kwamba Mungu kanipa nguvu, lazima zile nguvu nizitumie kupata chochote ili niweze kupush mziki wangu. Yeah.
Sasa labda Seiji, neno lako la mwisho sasa kuhusu hii ngoma yako ambayo inakwenda kwa jina la Sielewi, labda kitu gani ambacho ungependa kudokezea hapa kwa sababu tunafunga sasa?
Mimi ni waombe wa Tanzania wote na dunia kwa ujumla. Sielewi ni wimbo mzuri. Ni wimbo mzuri na ni wimbo ambao unakufanya wewe usikilize kwa makini na ufurahi na nini. Na wimbo utakao kufanya wewe umjue Seiji zaidi ni nani. Kikubwa ni kumsupport Seiji na kuisukuma audio ya Seiji ambao ndo Sielewi. Ndio kitu kikubwa ambacho ninawaambia Watanzania na dunia kwa ujumla. Na pia nawaambia kwamba kwa hatua nilizonazo kwa sasa hivi, mimi siwaangushi, waendelee kunisupport. Yaani muendelee kunisupport mimi na vijana wangu kama unavyoona. Ukikutana na link yangu we share. Ukikutana na interview yangu we share. Haijalishi kafanya nani au nani, we share. Sababu mimi ni msanii. Nafanya interview na watu wote, naachia mangoma kibao na nini na yanaendelea. Kwenye show, mniite kwenye show. Cha mwisho nataka ukisema Konde Boy ana jina lake la mnyama. Diamond ana jina lake la mnyama. Baba Levo amejiita chawa. Sasa mimi wa Tanzania mnitafutie jina la mnyama, tena mnyama mkali, ila asiwe na ng'ata.
Ni
Mnitafutie jina.
mambo mazito hayo kutoka kwa mwanamuziki Seiji.
Yeah, ndio hivyo.
Lakini kofia hii kama nawachanganya hivi, mashabiki wanasema mbona Seiji kama hajakaa kimuonekano wa kisanii hivi.
Hizi kofia unajua siku zote unavaa kwa kupendeza, lakini ukisema kwamba utoe kofia hii nikakufanyia hii hapa, umenielewa vizuri? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaashiria kabisa kwa kwamba nikienda kwenye show siwezi kwenda na kofia hii. Kwa lazima niende katika muonekano wa kisanii. Yani nikifanya hivi inaenda na key, nikirudisha hivi inarudi na gitaa, nikipeleka hivi inaenda na mic, nikirudisha hivi inaenda na toni ya sauti yangu.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.